Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment. Mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese, uhali gani popote pale ulipo? Mimi ni Mera Bubira Kashekwa, afisa habari wa Diocese ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Nikukumbushe kwamba kila mwaka Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania huungana na Wakristo wengine duniani kufanya maombi ya dunia yanayoongozwa na wanawake. Kama ilivyo kawaida, Dayosisi ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Machi mosi mwaka huu, wamama wa kanisa hili ushirika wa Omurushaka wameadhimisha siku hii ya maombi, ambapo wameanza kwa maandamano wakiuzunguka mji wa Omurushaka. Mahubiri ya siku yameongozwa na Mchungaji Sofia Boniface ambaye pamoja na mambo mengine amehoji utume wa wanaume na wanawake kanisani.
Ndugu zangu wapendwa, changamoto nyingine ninayopenda niwaambie, sijui nyewe mnaionaje. Kwa nini vikundi vya kadada, vikundi vya SACCOS, vikundi vya saruni, vikundi vya mwatani wa baki, vikundi vya msiba vinaendelea, lakini vikundi vyetu vya kina mama kanisani haviendelei? Ni kwa sababu gani? Ya kanisa tunaona hayana maana, ya nje yana maana kwa sababu yana sheria. Kwa mfano, ikatokea hapo watu wakapiga kelele kwenye msiba, wote hapa mtasikia mahubiri yangu, mtasikiliza anayelia. Uongo ukweli? Tena mtaanza kusema omshumbara ucha mahubiri ya cherosa tujja kuziika. Wakati nafundisha semina kina baba, na wao niliwapa message yao, nikasema kwenye mazishi kutawakataka nukutimbe entana, wanaume wanaonekana sana. Uongo ukweli? Tukiingia kwenye vikao vya maamuzi na nini, wanaume ni wengi kuliko wanawake. Tukiingia nafasi ya mwanaume ndani ya familia, mwanaume anaongoza kwa sababu ni kichwa, na Biblia imempa heshima hiyo. Tukiingia kanisani, wanaume ni wachache. Ukienda kwenye mabaa makubwa makubwa, wanaume ni wengi wanaosema leta tulivyo. Je, Jumapili wanaume mnakuwa wapi? Je, kuuzika, kuchimba kaburi na kuweka udongo mnatoka wapi kuonekana kuwa wengi?
Mchungaji Respina Natson ni mchungaji wa ushirika wa Omurushaka. Yeye akasisitiza juu ya neno kuu la maombi ya dunia mwaka 2024 linalosema tuvumiliane kwa upendo.
Majina yangu ni Mchungaji Respina Natson wa usharika wa Omurushaka. Namshukuru Mungu leo tumekuwa na ibada ya maombi ambayo imeongozwa na wanawake, ni maombi ya dunia nzima. Katika ibada hii tumepata nafasi ya kumshukuru Mungu na kumuomba katika maisha yetu ya kila siku. Lakini katika ibada hii tumeongozwa na neno kuu kutoka Waefeso sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka ule wa 7, na ujumbe mkuu ulikuwa unatusisitiza juu ya uvumilivu lakini kwa upendo. Lakini ukisoma vizuri mstari hii inatusisitiza kupendana na kuepuka vitendo vya ukatili. Inatuonyesha kwamba sisi ni ndugu, ni ndugu katika Kristo. Kwa hiyo kila mmoja amuone mwenzake kama ndugu yake, na kwamba tukionana kama ndugu tutaheshimiana, tutapendana. Pale kwenye changamoto tuvumiliane na kushauriana na kuonyana kwa upendo, na hivyo kuondokana na changamoto. Kinyume chake tusiendeleze vitendo vya ukatili vinavyotokea katikati ya jamii. Lakini pia katika ibada hii tumesisitizana na kuhimizana kupaza sauti kupinga vikali vitendo vya ukatili vinavyotokea dhidi ya watoto Na hasa watoto wa kike. Kwa kipindi hiki kumekuwa na wimbi kubwa la ubakaji wa watoto. Sisi kama wakina mama na kama usharika wa Omurushaka tunaungana na dunia nzima kupinga na kukemea vitendo vya ukatili, na tunaomba serikali na vyombo husika vitusaidie kufuatilia na kuwachukulia sheria wale wanaohusika na vitendo vya ukatili. Sisi kama akina mama wa Omurushaka tunapaza sauti na kwa nguvu zetu tunapinga kabisa vitendo vya ukatili, na tunaomba jamii nzima pia iungane nasi kupinga na kupaza sauti dhidi ya vitendo vya ukatili. Tunawashukuru sana na Mungu awabariki sana. Amina.
Kwa upande wake, Mchungaji Eliet Kiza ambaye ni naibu katibu mkuu wa idara ya wanawake, watoto na ustawi wa jamii katika Dayosisi ya Karagwe amezungumzia wimbi zito la ukatili kwa watoto linaloendelea katika baadhi ya maeneo ya wilaya ya Karagwe.
Una miaka 3 au ana miaka 3 au 5, anafanyiwa ukatili, maskini ya Mungu anatolewa kizazi. Inasikitisha sana, inaumiza sana. Kina mama, tumuombe sana Mungu. Tusitumie wakati wetu mwingi kwa kutafakari mambo ya kijamii zaidi. Mambo ya kijamii yakatuchukulia nafasi kubwa, tukasahau kumlilia Mungu. Taifa hili litakombolewa kutoka katika vitendo vya ukatili kutokana na maombi yetu kina mama. Jamii yetu itakombolewa kutoka kwenye vitendo vya ukatili kutokana na maombi yetu kina mama. Naomba kina mama tuendelee kuvunja ukimya. Ikiwa mtoto wako atafanyiwa ukatili, akija akakwambia, usianze kumkaripia, usianze kusema kwamba reka reka otachibigambe ebi marogireki oyesize. Vitendo hivyo ni vya nini? Ni vya ukatili. Kina mama sisi ambao ni jeshi kubwa, tafadhali tupinge vitendo vya nini? Vya ukatili, na tuone nafasi kubwa ya kuja kanisani kwa ajili ya kusoma neno la Mungu.
Naye mgeni rasmi katika maombi hayo Bi Jessica Rutahoile amewasihi wamama kuomba bila kukoma, wakitegemea kupokea kadri ya vile walivyomwomba Mwenyezi Mungu.
Wakina mama ni nguzo kubwa ya kanisa. Wakina mama wanafanya mambo mengi. Hebu tujaribu kuangalia kwa muda huu, wakati nyakati hizi, wakina baba wengi hawaji kanisani. Na sisi je, tusingekuwa ni nguzo ya kanisa, kanisa lingekuwa wapi mpaka sasa hivi? Lingekuwa wapi? Ingekuwa ni shida. Lakini nipende kusema kwamba tuendelee kujiombea. Sisi kama sisi, sio kana kwamba ndio tunafanya sisi. Ninaamini ni Mungu aliyetuleta duniani ndiye anayetuwezesha kuweza kuwa na moyo huu wa kuendelea kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Niwaambieni, hakuna aliyemtumikia Mungu akapata hasara. Hayupo.
Mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yetu ya ELCT-KARAGWE Diocese, haya ndiyo yaliyojiri katika usharika wa Omurushaka, na huu ni mwanzo tu, maana sharika nyingine bado wanaendelea kuadhimisha. Mimi ni Mera Bubira Kashekwa, afisa habari wa Dayosisi ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Unatazama ELCT-KARAGWE Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.